Jifunza kuhusu namna mtu hufanywa mateka na kuwa mtumwa. Namna mtu hufanywa mateka na kuwa mtumwa. Sema amina. Amen yako ina afya. Napozungumzia kuhusu kuwa mtumwa, tunazungumzia kuhusu utumwa wa kiimani ama utumwa wa imani. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tutajifunza. Tuwezi maliza ujumbe huu leo, lakini tutakapokuwa tukiendelea weekdays tutaendelea kujifunza na Mungu atatubariki. Sema amen. Namna mtu hufanywa kuwa mtumwa. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa mateka. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa mtumwa. Na tutaenda kujifunza mambo mazuri ambayo yatatusaidia. Number 1, unaweza ukaandika ni mafundisho unayofundishwa. Mafundisho unayofundishwa. Kila mafundisho yana mahali pake. Kuna mafundisho yanaweza yakakupoteza, ama mafundisho yanaweza kukupeleka katika njia nzuri. Alafu kabla tujaenda kwenye maandiko, nikuambie kitu kimoja unapaswa ujue. Watu wenye uwezo mkubwa wa kupoteza watu. Kumbuka tuna huduma tano ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu na pia kuna wachungaji. Bwana asifiwe. Sasa ni watu gani ambao wana uwezo mkubwa wa kupoteza mtu na kumfanya kuwa mateka wa kiimani? Namba 1 ni manabii. Namba 2 ni walimu. Namba 3 ni mitume. Hao watu wana uwezo mkubwa sana wa kupoteza mtu, aidha wameitwa na Mungu ama hawajaitwa na Mungu. Aliyeitwa na Mungu anaweza kukupoteza, na ambaye hajaitwa na Mungu anaweza pia kukupoteza. Ninamaanisha nini? Kuna mtu ambaye anaweza kawa ameitwa na Mungu, lakini kwa sababu yeye ameshapotoka na kwa sababu bado ako na karama ile ama ako na ule mwito. Maana mwito unakuwa ndani ya mtu, na haijalishi Mungu anakaa ndani yake ama hakai. Kwa sababu nilikwambia siku yoyote Mungu anapomwita mtu ama anapompa karama, yeye hajuti karama wala mwito ambao amempa. Siku yoyote anapokosana anaacha ule mwito na anaacha karama. Sema amina. Kwa hivyo mtu anaweza akawa ana mwito wa Mungu na amepewa karama na Mungu na akawa mpotoshaji. Kwa sababu mtu akishapotea hawezi kukuelekeza mahali pazuri. Sema amina. Sasa mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupoteza mtu ni nabii, alafu akafuatia na mtume na mwalimu. Kwa nini hajataja mchungaji? Kuna wakati nilifundisha nikasema, mchungaji si kufundisha, mchungaji si kuhubiri, mchungaji si kutabiri, mchungaji anachunga. Unaweza ukawa mhubiri mzuri, unaweza ukawa mwalimu mzuri, lakini usiweze kuchunga. Kuchunga ni kitu kingine tofauti. Ndio maana unaona Yesu anamwambia Petro, chunga na ulishe. Anamwambia mambo mawili, kuna sehemu ya kuchunga na kuna sehemu ya kulisha. Ndio maana wachungaji hawajawekwa kwenye grupu la watu waongo, limewekwa tu kwenye mitume, manabii na wainjilisti. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu moja unapaswa kujua, nabii ana uwezo wa kukupoteza kwa sababu kitu cha kwanza, ana uwezo wa kuona mambo yako, ana uwezo wa kutabiri kile ambacho unakiona kabisa kinatokea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikutabiria alafu akishakwambia jambo kwenu kuko hivi, jambo fulani kwa hivi, na wewe ukaona kabisa anachosema ni ukweli, ni rahisi ya kupoteza, maana utamwamini. Sema amina. Ukishamwamini mtu ni rahisi kukupoteza. Yaani wewe ukishamwamini mtu kabisa. Ngoja nikuonyeshe maandiko ambayo nasikia Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sikuwa nimeweka kwenye listi yangu ya kufundisha, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu fulani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 anzia mstari wa kwanza. Mtu wa kwanza ambaye ana uwezo, kumbuka tunafundisha ujumbe unaosema namna mtu hufanywa mateka na kuwa mtumwa. Na nikasema ni mtumwa wa nini? Wa kiimani. Sema amina. Amen. Hebu soma tusikie pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza.
Aha. Aha.
Kukazuka katikati yako nabii
Kukazuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto,
au mwotaji wa ndoto, akikuletea ishara au ajabu,
akikuletea ishara au ajabu,
ikatokea hiyo ishara au hiyo ajabu
ikatokea ile ishara au hiyo ajabu
aliyokuwa akisema,
aliyokuwa anazungumza ama kusema.
na tuifuate miungu mingine usioijua, tukaitumikie hiyo.
Aha. Aha.
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule.
Tumalizie tu hapo. Yaani ametokea nabii akakwambia kitu kikatokea. Anaweza kaona mambo ya kwenu, anaweza kuambia mambo yaliyoko na yanayokuja. Anaweza kuambia jambo lililopo sasa hivi na ukagundua kwamba huyu mtu ameona mambo yangu. Sasa ni rahisi kukupoteza. Sasa ni kitu gani kitakuokoa usipotee? Huyo ni nabii. Kuna mtu anaitwa mwalimu. Mwalimu akikufundisha kitu kikikuingia na kikakuvaa kile kitu, kwa sababu ili mtu akuteke lazima acheze na akili yako. Ndio maana wazungu wanasema ku brainwashiwa. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Yaani ana manipulate akili yako. Mwalimu anaweza akatwist kitu, akakufundisha kitu kikukuingia, mtu kuja kukibandua ndani ya nafsi yako na kwenye akili yako itahitaji neema ya Mungu. Sema amina. Kwa hivyo unaona nabii na mwalimu walivyo na uwezo mkubwa wa kupoteza. Pia mitume wana uwezo wa kupoteza, kwa sababu kwa nini Biblia inasema mitume? Mitume, kumbuka mtume ana karama nyingi sana. Anaweza kukuta mtu ni mtume, ni mwalimu, the same time ana karama ya unabii. Anaweza kuwa si nabii lakini akawa na karama ya unabii. Sema amina. Kwa hivyo mtume anaweza kafanya mambo na akakupoteza. Ndio maana kitabu kile cha Wakorinto wa pili ile sura 11 mstari wa 13 inasema kwamba, hebu soma hapo tusikie. Hiyo hiyo nimesema ya walimu, hatukusoma maandiko. Lakini hiyo maandiko iko kwenye kitabu cha Petro wa kwanza chapter 2 from verse 1. Lakini hii nyingine iko kwenye kitabu cha First nani? Second Corinthians, First Corinthians. Hebu soma First Corinthians chapter 13, chapter 11 verse 13 tusikie. Maandiko haya nakupa sijayaweka kwenye listi, nasikia tu Roho Mtakatifu akinikumbusha hapa ndio tuweze kwenda sambamba. Sema amina. Hebu soma pastor. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza chapter 11 13.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Wakorintho wa kwanza 11 13.
Aha. Ndio hiyo kweli? Nasikia sio hiyo. Enda wa pili. Ni hiyo hiyo sura tu lakini wa pili. Soma haraka.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Wakorintho wa pili 11:13.
Aha. Aha.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo,
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza.
wala si ajabu. Ehe. Hapo ni kwenye eneo la mitume. Manabii iko kwenye 24 24. Kitabu cha Matthew inasema kutatokea manabii watafanya ishara na miujiza na watapoteza wengi. Okay, na tumesoma ile andiko bado la Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 mstari wa kwanza. Kwenye eneo la walimu, enda kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili, anzia mstari wa kwanza usikie. Ndio tuende kwenye somo moja kwa moja. Soma pastor.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi wekeni mbali.
Ni Petro wa pili ama ni wa kwanza? Wa kwanza, sorry. Haraka tu.
Itasoma waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza. Lakini kuliondokea manabii uongo
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile na kwenu kutakavyotokea walimu ama kutakavyokuwako walimu wa uongo
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaojiingiza kwa werevu,
watakavyojiingiza kwa werevu,
uzushi wa kupoteza,
kusudi la kupoteza,
wakimkana hata Bwana aliyemnunua,
wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Kwa hivyo tunaona mwalimu ana uwezo mkubwa, nabii ana uwezo mkubwa wa kupoteza, Mwalimu ana uwezo mkubwa wa kupoteza, alafu mtume pia wako na uwezo mkubwa wa kupoteza, kwa sababu mtu akishakuwa na upako, hata akianguka leo watu hawajajua ameanguka, kwa sababu mtu akianguka hawezi kupeleka kwa njia mbaya. Hakuna mtu anaweza kuwa anaenda jehanamu akupeleke mbinguni, ni vigumu sana, unless awe ameanguka kama hajui. Lakini kama anajua kwamba mimi nimeshatoka kwenye upande wa Mungu, nimebakia na mwito na nimebakia na karama, anaweza kukupoteza. Lakini mtu mwenye uwezo mkubwa sana pia ni mwalimu. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa kitu cha kwanza kinaweza kikupoteze, kikufanye kuwa mateka na mtumwa wa kiimani ni mafundisho unayoweza kufundishwa. Sasa kitu kitakachokuokoa usipotezwe na nabii, usipotezwe na mtume, wala usipotezwe na mwalimu, ni kujifunza neno la Mungu. Kabla mwalimu huja qualify kwamba kile ambacho ninafundishwa ni kweli, kuwa mwerevu. Sema amina. Kwa nini mwerevu? Biblia inasema kwamba mjinga huamini kila neno. Kitabu kile cha, I think ni kitabu cha kipi Joshua? Ni Mithali 14 15 ama ni gani? I think ni kitu kama hicho. Inasema mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huangalia sana vile aendavyo. Kwa sababu Wakristo leo wamedanganyika sana, wamebrainwashiwa akili zao, wamemanipulatiwa sana, kwa sababu kila kitu anasema amen. Everything you can say amen, na hujachunguza kama hiki kitu mtu anachokisema. Na hii inakuja kwa in the name of mafunuo, in the name of revelation. Revelation yoyote isiyotokana na neno la Mungu inatoka kuzimu. Sema amina. Si useme amen. Hii kitu mnasemaga ufunuo inaweza poteza watu wengi sana. Maana mtu anaweza kuambia nimefunuliwa leo, niingie kwenye nitoe nguo, kama ule jamaa kule Ghana alitoa nguo zote akaingia kwenye tangi la maji na boxer. Yale maji yakawa ni maji ya baraka. Ako tu pale kwenye maji, watu wanapigania ile maji, wengine wanakunywa maana wameambiwa ni baraka. In the name of ufunuo. Kitakachokusaidia Mkristo si kwa sababu mtu hata kama ako na power kiasi gani, hata kama ako na nguvu kiasi gani, si kila kitu napaswa kusikia na kutii. Hata akisema hapa aseme kama msipotii lazima mwatii manabii. Unachotakiwa kupima ni kitu gani wewe unajua kwenye hii Bible. Hii Bible unapaswa kuijua wewe personal. Si kwanza kila kitu kufundishwa na kwenda nyumbani na kusema amen. Ukifundishwa kafanya uchunguzi. Sema amina. Kuna watu ambao kwenye Biblia nawapenda wanaitwa Waberoya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 11. Hebu soma tusikie. Kuna mambo nataka nikufundishe yatakayokusaidia. Nimesema hili somo hatuwezi kulifundisha leo. Hiyo nimekuja kukuletea tu kama kakitu. Sijui nitaiweka jina gani. Kama nimeleta kidogo nikutie kiu, ndio katikati ya wiki tupatane, nikuwekee deep. Sema amina. Hebu soma hapo usikie mtumishi.
Tasoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11.
Inasema nini?
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea ile neno kwa ulegevu,
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, maana walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza maandiko kila siku, waone kama Unajua shida wa Kristo wengi tuko nao leo, unaweza ukamwona uko kanisani amechukua ka kitabu na koti maandiko yale ambayo ameambiwa, akifika nyumbani hataendi kuyachunguza.
kwa ulegevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Lazima uende ukachunguza uone kama kuna twisting. Sema amina. Wakachunguza. Hao watu walikuwa werevu, walikuwa waungwana, waelekevu, walilipokea ile neno, na baada ya kulipokea wakalisoma maandiko kila siku, wakayasoma. Si kwa sababu walisoma wakiwa kanisani, wao wenyewe. Wacha nikwambie, unahitaji kuijua Bible peke yako, utamani kuisoma kila siku. Mimi nikwambia, watu wengi Wakristo wengi nawaona kanisani si Wakristo, ni Wakristo fake. That's why kitabu cha Matthew 24:24 inasema kutakuwa na makristo wa uongo. Haijasema manabii peke yake, inasema manabii wa uongo na makristo wa uongo. Yaani unamwona mtu kanisani na kusikiliza yuko hata anasema amen, lakini ndani hakuna kitu kinachoingia. Kwa sababu mtu ambaye anataka kumjua Yesu, maana kumjua Yesu ni wewe mwenyewe kibinafsi. Haujui Yesu na nko yako wala na ndugu yako, ni wewe. Sema amina. Na njia ya kumjua Yesu ni kusoma nini? Haya maandiko yaingie moyoni mwako, ili pasta wako akikufundisha Uelewe kama anachokufundisha ni hakika ama si hakika, ni sawa ama sio sawa. Maana unaweza ukafanywa mateka wa kiimani, ukawa mahali ukafikiri kabisa uko sahihi na ulishapotea kitambo, na kila kitu utakachoambiwa fanya utafanya, maana umekuwa mateka na kuwa mtumwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinaweza kukufanya uwe mateka ni mafundisho yale ambayo unayapokea. Ni mafundisho ya namna gani? That's why nawaambiaga hata mimi msiniamini sana. Acheni ka percent ka fulani, mwingie nacho kwenye Bible wenyewe, mchunguze kile ambacho nawafundisha kama ni kweli ama sio kweli. Sema amina. Lakini shida tulionao Wakristo wengi leo, wakishaingia kanisani wakikuta mtu anaambiwa anguka, simama, basi chochote atakachoambiwa amen, amen papa, amen prophet, amen mtumishi wa Mungu. No, unafanya research. Kumbuka hizi nyakati za mwisho ambapo roho ya udanganyifu iko kwa wingi duniani na inadanganya watu wengi, na watu wengi wamepotea. Watu wako kanisani wako kama ile maneno nasikia wakisema mazombi, yani mazombi ni majitu tu yakipelekwa lakini yanaenda tu, yani yako tu kanisani, kila kitu kiambiwa yanaenda sawa. Lakini mtu mwerevu anasikiliza mafundisho, anayapokea, anaweka kwenye kabati. Kama kuna ndege mmoja nampenda, akikula chakula kumbe akiingia tumboni anakiekaga hapa, anakuja kukula baadaye. Sasa wewe unachukua unayaweka, alafu unaenda nyumbani unachukua kile kinotibuku chako, unaanza kufuatilia, unaanza kusikiliza kile kitu. Na ujue hao watu walipochunguza ile maandiko, walipokuta yale mambo yalivyokuwa ni sawa, Biblia inasema kwamba waliokoka watu wengi na wanawake si wachache na watu wenye vyeo. Soma hapo chini utaona. Suseme amen. Kwa hivyo mafundisho yanaweza yakakupoteza. Ndio maana kile ninachokufundisha na ukigundua ni kweli na kufundisha, asitokee mtu yoyote hata kama na upako kiasi gani akufundishe kitu kingine tofauti na kile nimekufundisha ambacho wewe una uhakika 100% ni cha Mungu, ukabadilika na ukajikuta umefanywa mateka na uko kwa shetani na ujui kila utakachoambiwa fanya utafanywa, utafanya. Hujasikia watu wanaambiwa waende wafunge mpaka wakutane na Yesu? Wewe ulishaiona Yesu wewe? Wengine wameambiwa wajiingize kwa nyumba, wajichome moto, maana ni wakati wao wakakutana na Yesu. Wengine wakaambiwa wachimbe mandaki, maana Yesu anakuja, na watu wakajichimbia mandaki. Sijui kama ulisikia hiyo story. Wangapi walisikia hizo mastori? Bwana, si useme amen. Hii ndio kuwa mtumwa wa kiimani kwa sababu ya mafundisho unayapokea. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 8. Usiwe mtumwa wa kiimani. Afadhali uwe wewe kuliko uwe watu. Maana ukifuata mkumbo wa watu utapotea. Wewe kama wewe, fuatilia kile unachokifahamu. Na usiwe mtu wa kubishana. Ukishajua hii kitu ni kweli, kamata, mfate Yesu. Sema amina. Mimi nimesimama hapa kukufundisha mafundisho ya Yesu. Na ndio maana nitasimama kama Paulo, niseme akija mtu mwingine, akija kihubiri injili nyingine na alaaniwe. Hata kama ni malaika ametoka mbinguni, alaaniwe kwa jina la nani? La Yesu. Na ninakuwa na confidence, mimi nakuwa na ujasiri, ka ujasiri fulani kwa sababu najua nakufundisha ukweli. Sina kitu na kuchanganyia. Sema amina. Soma hapo tusikie pastor.
Nitasoma Kolosai 2 mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Paulo anazungumza na kanisa la Kolosai, anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa jinsi ya madanganyo na mapokeo ya kibinadamu. Kuna watu waliitwa na Mungu na walishageuka, wakabaki na mwito na wakabaki na karama, lakini sasa wanaingiza kitu kingine ndani ya maisha ya watu. Na kwa sababu watu ni watu wa kusikiliza, tunajua kuna watu wanatishwa na maandiko yanasema waaminini manabii. Si ni maandiko yanasema eh? I think ni kitabu cha Second Chronicle, is it true? Chapter 20 verse 20. Inasema mkitaka kuamini manabii ili mfanikiwe, na hiyo Mungu ameweka kweli. Anasema mafanikio yote ameachia kwa manabii, yani watumishi wake. Ukiwaamini utafanikiwa. Uthibitisho kwamba wewe una Mungu ndani yako ni kumwamini Mungu. Sema amina. Sema mkimwamini Mungu mtathibitika.
Na mkiamini manabii mtafanikiwa. Utathibitika kwa nini? Kwa sababu ukiwa malaya ukiokoka, si watu watajua umeokoka tu. So wanajua ulikuwa malaya hapa Kayole, wakikuangalia watajua huyu mama hana tena umalaya, huyu alikuwa mwizi. Kwa hivyo hiyo ndio kuthibitika. Lakini mafanikio yako kwa manabii kwa sababu unawaamini, lakini hauamini kwa kila jambo. No, wakiwa nakupeleka njia sawa, hiyo ndio utafaa kuwaamini. Sema amina. Lakini wakikuletea mafundisho mengine, be careful. Usiwahi kutishwa na mtu mwenye upako, hata wewe ni mkubwa kiasi gani. Usitishwe na mtu ambaye anasimamisha kiwete kinatembea. No. Kitu ambacho unapaswa kujua, anachokifanya, matunda yake, anachofundisha ni Mungu ama si Mungu. Na utajuaje? Huwezi kujua kama hauna neno la Mungu ndani yako. Kitabu cha Wakolosai ile sura 3:16 inasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini Biblia inasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako? Ili kwa sababu unapofundishwa neno, unapolichambua neno, unapolifanyia research neno, linakupa maarifa, linakufanya unakuwa machua. Kuna watu wamekaa kwenye wokovu miaka mingi, lakini bado ni watoto wa kiroho. Wanaweza wakapelekwa huku na kule na mafundisho ya kwenda huku naenda huku, wanaenda huku, hawana mahali pa kusimamia. Wakisikia kuna nabii ametokea, kuna upako, ndio huyo mbio. Wakisikia kuna mtu fulani amesema ametokea kusikiliza naona mambo ya watu, ndio hiyo, bila hata kuchunguza, bila hata kufanya research. Hii roho inayotenda kazi ni ya namna gani? Mafundisho ambayo tunalishwa ni ya namna gani? Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema angalieni mtu asije akawafanya mateka kwa elimu yake ya bure, kwa jinsi ya mapokeo ya kibinadamu na kwa madanganyo hayo. Mungu atusaidie sana. Watu wengi siku hizi wamedanganywa. Mimi naonaga hata watu wamejaa kwa chachi, unasikia mtu analete maji anawamwagia, wengine wanapigwa, wengine na wako tu pale, unapigwa kofi na maana ni vitu vya ajabu kabisa. Usiseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Efeso. Tuachane na kitabu cha Efeso kwanza. Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 3. Mafundisho yanaweza yakakupoteza.
Nitasoma Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 3. Mtu yeyote
Mtu yeyote akifundisha elimu nyingine
akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima,
wala hayaku, yani maana yake mtu anafundisha elimu nyingine wala akubali maneno yenye uzima. Maneno yenye uzima yako hapa, hayako mahali pengine. Kwa hivyo mtu akikuletea kitu cha pembeni ambacho hakiko hapo, hebu tuendelee tusikie.
Maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yaambatanao na utauwa, amejivuna, wala afahamu neno lolote.
Amejivuna, Wala afahamu neno lolote. Kwa hivyo mtu kama huyo lazima ujiepushe naye. Nikupe siri, siku ile mimi niliokoka, japo ule pasta aliniombea nikapona ugonjwa ambao hauponi duniani. Nilikuwa nimeagree na Mungu, hawezi nipeleka njia nyingine. Akikengeuka mimi sitakengeuka, na hata si alikengeuka, lakini leo si mimi nimesimama, si mimi leo ni mhubiri. Kile nafanya tu namheshimu kwa sababu najua nilipitia kwake nikapona. Sema amina, si useme amen. Lakini kwa habari ya njia mbinguni ni yangu, si yake. Kwa hivyo akinipeleka wrongly sitaenda kwa sababu kuna muujiza alifanya kwangu. No. Biblia inasema akifanya muujiza ukatukia, akifanya ishara ikatukia, alafu the same time akakwambia twende kwa miungu mingine usioijua, kataa. Si useme amen. Shida wa Kristo wengi, amen. Pastor akishakuwa na upako tu, hey. Pastor Joshua, upako unapoteza na unapeleka watu kwa njia ya Mungu. Inategemea upako ulionao unautumia kwa njia gani, na wale wanaokusikiliza wako machua vipi? Maana wakiwa watoto siku zote watapelekwa huku na huko bila kujijua. Suseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliangalia TV moja fulani, nikaona wamama wamepelekwa kwa madhabahu na wanazao wamekaa pale wanaangalia. Mama anatoa nguo zote mpaka underwear, karai limewekwa kwa madhabahu pale, anateremka kwa madhabahu, pasta anamuosha ndio shida zake ziishe. Upako.
Bwana yake ako tu pale kwenye kiti na intercede. Rika sandara. Bibi yake anaoshwa kisirani. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu ya kuwa mateka, umetekwa na haujui. Wewe ni mateka wa imani. Wewe ni mateka, una akili. Shetani akitaka kukushika ama mwanadamu hata yeyote akitaka kukushika, atakachodili nacho kitu cha kwanza ni akili yako. Akishaishika hiyo akili, popote atakachokuambia fanya, fanya. Hata akikwambia mavi ni upako, utatumia. Kuna Nigeria kuna mwingine alipanda juu ya mti akakojoa, mkojo ni upako. Kila mtu anang'ang'ania mkojo. In the name of Jesus. Si useme amina. Hata hapa kuna watu wengi ambao ni mateka. Unaweza ukashangaa umeenda kwa nabii, anaona mambo yako, anakuambia sali baba yetu saba ndio shida yako itaisha. Na ufanye hivi. Na hii maji nimekupatia, anakupangia kama mganga wa kienyeji. No, tunalo neno la Mungu ambalo ndio njia ya kweli. Mtu akikupeleka wrong, ndio maana ustahili kusomea watu maandiko. Jua kuisoma Biblia yako usiku na mchana. Sema amina. Na ukijua neno la Mungu hautakuwa mtumwa wa kuambiwa kila kitu nasema amen. Kuna kitu kingine pastor anasema sema amen. Unanyamaza. Hata akisema sema amen ni afya, hapo sisemi, maana unaniingiza chaka. Siseme amen. Amen yako iwe na afya. Bwana asifiwe. Wapendwa, sikilize. Hebu tusome kitabu cha Galatia. Ama tuache kwanza hiyo. Mimi napenda maandiko ambayo yatakupeleka vizuri kwanza, ndio tukuje kwenye hiyo eneo ambayo nataka nikupeleke. Kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura 4 kuanzia mstari wa 3 na wa 5. Alafu hizi nyakati tulizopo ndio watu wengi wamepotea sana. Unasikia mpaka mtu akitembea hazungumzii Yesu, anazungumzia nabii wake. Hey, ukifika pale kwa nabii, ndio maana hata wengine wakienda kanisani wakimkuta nabii hayupo wanaacha kwenda kanisa. Maana nabii wao alisafiri. Maana ni kamungu kameenda. Lakini hapa hata pasta akiwa hayupo watu watakuja waabudu Mungu, maana Mungu yule ako ndani ya pasta, yuko ndani yao. Wanamuelewa. Sema amina. Hawakuji hapa kumwabudu pasta, wanakuja hapa kumwabudu nani? Mungu. Ndio maana unasikia siku hizi mpaka watu wanasifia maji. Unasikia mtu anasema hii maji usiyaone hivi. Hii maji ukiyabeba ni kila kitu. Yesu aliwekwa wapi? Maji ndio inasifiwa. Mimi hata nikiombea hii maji ikikuponya, si maji imekuponya. Nimeitamkia tu neno ikuponya, lakini anayeponya ni Yesu. Si useme amen. Lakini tukianza kuyasifia hayo maji, tunatoka kwa Yesu, tunahamisha imani zetu wapi? Kwa maji. That's why mtu akinunua maji kanisani, kwa sababu siku hizi mpaka wanauza. Ukianunua na kama ulikuwa umekusudia utaenda kwa jambo fulani, lile jambo wakati utakwenda pale ukute yale maji yamepotea ama kabegi kako kaibiwe, imani yako imeenda. Lakini mtu mwenye Mungu, hii maji ikiombewa ama kitu chochote, 75% inastahili watu ambao hawajamjua Yesu. Hiyo 25% ndio kidogo Mungu anatumia kuboost imani za watu ambao bado wako kanisani na bado kuna kitu ambacho hakijakamilika maishani mwao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu Mungu anatumiaga vitu. Kuna kitu hii inaitwaga boosting, yaani kitendea kazi cha imani. Ina boost imani ya mtu ambaye hajashika imani vizuri. Alafu ikishafanya ile jambo, ndio maana napenda ule mtumishi wa Mungu kule Nigeria anaitwa TB Joshua. Alikuwa anakupatia maji, anakuambia haya maji sio Mungu. Simama kwenye neno la Mungu ndio itakayokusaidia. Haya maji nimetuma tu neno. Maana Biblia inasema kwamba chochote utakachoshika kitakuwa kimebarikiwa. Nilikwambia upako huwa unaambukiza. Unaweza shika kiti ukasema mtu akae hapo na akakaa hapo na akapona. Lakini hicho kiti hakijakuwa ndio kimebeba uponyaji wako. Mwenye uponyaji ni Kristo Yesu. Kwa hivyo unachopaswa kudili nacho sana ni kumjua Yesu kwa mapana, kwa kina, kwa urefu, yani kumsearch, kulielewa neno. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri. Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Maana watakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Utakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Kwa sababu unajua Wakristo tulionao wengi leo, watumishi wa Mungu, niwaambieni ukweli, watu wengi tulionao leo hawapendi ukweli. Kwa hivyo watatafuta mahali ambapo watajitia moyo. Sijui kama unaelewa, ili tu ile mambo ya zile nia zao ziendelee kuwaka.
Hawataki kubadilisha nia zao wamfuate Kristo. Hebu endelea, rudia tena vizuri.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Acha tu hapo. Sasa utakuja wakati ambapo watakataa mafundisho ya kweli na kugeukia mafundisho mengine, yani na kujitafutia walimu makundi makundi, maana wana masikio ya utafiti kwa sababu ya nia walizonazo. Mtu ambaye anatenda dhambi sasa hivi ama ambaye anaishi katika dhambi, akija kanisa sasa hivi asikie neno la kweli hapa, anasikia ni kama yeye amehubiriwa. Hata akienda atasikia, ataanza kuuliza, kwani pastor alikuwa na nani jana? Jana nilikuwa na Shiko, ama Shiko alienda kwa mchungaji ndio akamwambia vile niko. Yaani anajaribu kutafuta, hataki kuona kwamba neno limejua maisha yake. Maana neno huwezi halifichi kitu chochote. Kwa hivyo, mtu ambaye yuko tayari kunyenyekea, mtu ambaye yuko tayari kutubu, haijalishi ni pastor aliambiwa ama hajaambiwa, lakini ukweli anachokifanya ako tayari kubadilika na kusema Mungu nisamehe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mtu akiona akaona kosa lako na akamwambia pastor, sio dhambi, amesema ili akusaidie. Na pastor ana haki ya kukuonya mbele za watu. Biblia inasema kwamba waonyeni wale ambao wamezoelea kutenda dhambi mbele za watu ili wengine waogope. Na mahali pengine nasema muondoeni mbaya katikati yenu, hata kula naye msikule naye. Kwa hivyo Mkristo wa kweli ambaye anataka kuona Mungu ako tayari kuonywa, ako tayari kukemewa, ako tayari kukaribiwa, ako tayari hata kuaibika kwa ajili ya kutubia dhambi yake. Sema amina, ili ampate Mungu. Lakini sasa hivi nisimame nisimamishe mtu mwambie, wewe ndugu, wewe ni mzinzi. Jicho la Mungu linakuona wewe ni mzinzi. Na umefanya hiki kitendo muda mrefu na tumekuvumilia. Kama huwezi kuendelea na, kama utaendelea na uchafu wako, toka nje na uende. Kama uko tayari kutubu, tubu. Tasikia hiyo kanisa sikanyagi tena. Nilikwambia siri moja ya Mungu ni hii. Hata kama pasta wako ni wa kiwango cha chini sana, alimradi ameitwa na Mungu, alimradi umekubali kuwa chini yake na usikilize kile ambacho anakueleza. Kama ni mtumishi wa kweli wa Mungu, ajikonya kitu na umdharau, hakuna kwa pasta utakayekwenda akusaidie, kwa sababu kwa Mungu hakuna corruption. Sema amina. Mungu si Mungu utaenda kwa DO alafu kama wewe uko na kiwango, uko na ule ambaye unamsumbua akaenda kwa DO ama akaenda kwa chief, wewe unakimbia kwa DO ili umhonge DO aharibu kesi yako. Kwa Mungu hakuna hivyo. Ukimdharau pastor wa Mathare, uende kwa pastor wa Runda, yule pastor wa Runda akiwa na Mungu atakwambia mimi siwezi kesi yako, kasovu na mliokosana naye. Sema amina. Maana Mungu hajafitinika, ufalme wa Mungu umesimama, hakuna corruption. There is no corruption there. Sema amina. Mwambie mwenzako hakuna corruption. Kwa hivyo ndio maana kuwa na confidence ya kwambia kile ninachokufundisha, hata ukikimbia kwa church uende mahali pengine, ule ukweli hauwezi ukaupinga. Utakuwa na kuongelesha tu. Wewe uliambiwa ukweli. Sema amina. Ulikanywa, hata kama walikusema ni kweli ulivyo. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo utakuja huo wakati watu wakatakataa mafundisho na watajiukia hadithi za uongo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Tasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wakisindikiza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
Na unajua kwa nini wanapenda kugeukia hizo roho zidanganyazo? Maana hizo roho zinazodanganya haziingilii maisha yao. Neno la Mungu ni maisha. Unajua kuna watu wakiwa kanisani wanataka pastor ahubiri vile wanavyotaka, mwalimu afundishe vile wanavyotaka, lakini sisi tutalisimamia neno, wala tulichanganya neno la Mungu na uongo, ili nikihukumiwa nihukumiwe kihalali, na wewe pia ukihukumiwa hukumiwe kihalali. Sema amina. Hukumu inaweza kuwa ni ya kwenda mbinguni ama kwenda motoni, wewe utajipanga peke yako. Kwa hivyo itafika wakati ambapo, hebu rudia tena hapo vizuri.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani.
Nyakati za mwisho Wengi watajitenga, yani watajitenga na imani. Imani ni kitu gani? Kwanza unapaswa kujua. Ukisoma kwenye kitabu cha Romans chapter 10 verse 17, nasema imani huja kwa neno la Kristo. Mtu ambaye amejifunza neno la Kristo na kaibeba imani ya Yesu, sasa wakati umefika anageuka ile imani, anafuata mambo mengine. Rudia tena.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya mashetani. Ndio unasikia siku hizi kuna mambo ya ajabu. Hivi umewahi kugundua kuna watu wameshaona Ukristo ni kitu chafu? Yaani wanasema bora Uislamu. Kwa sababu ukiangalia Ukristo kwa dunia mzima ni kama umechanganyikiwa. Watu hawaelewi wako wapi. Na kwa sababu kuna watu hawajui, wanaweza wakaropoka tu wakasema hakuna Ukristo. Haya ni mambo yametabiriwa na lazima yatimie ili waliokubaliwa na Mungu wajulikane. Ndio maana Yesu akasema watakao kwenda mbinguni ni wachache. Kwa hivyo hatutakwenda tukiwa wengi. Ni wale ambao wameamua kujikana, wakaamua kumfata Yesu na wakajifunza neno, na si kujifunza tu, kujifunza neno na kuliishi neno. Sema amina. Mwambie jirani yako unajifunza neno, sawa? Je, unaliishi neno? Maana kujifunza neno ni wewe kusikia ama kusoma, lakini maamuzi ya kufata yako moyoni mwako. Kuna mtu mzuri wa kusikiliza, kuna mtu mzuri wa kusoma, lakini kuishi kile kitu hayuko tayari. Kwa hiyo utayari wako ndio utakupa connection na Mungu. Sema amina. Ndio itafanya mbingu ziwe juu yako. Ndio maana watu kama hao huwezi ukawatawala. Watu kama hao huwezi hata kama ni mchawi, wewe ni shetani wa aina gani, huwezi. Maana mtu ambaye ako na Kristo kweli, analiishi neno kweli, hauwezi ukamfanya kitu chochote kwa njia ya nguvu za giza. Sema amina. Maana yeye mwenyewe kibinafsi, yeye mwenyewe ni mtawala. Mwambie mwenzako, umeshajua wewe ni mtawala? Muulize tena, umewahi kujua wewe ni mtawala? Wangapi wanajua ni watawala? Asante. Tulirudishiwa utawala na Yesu. Ndio maana akasema tafuteni ufalme, tafuteni utawala, tafuteni umiliki, tafuteni mamlaka, tafuteni. Yaani kusema unatafuta ufalme, maana yake unatafuta utawala, mamlaka, uwezo na nguvu. Kwa hivyo unapokuwa na ufalme wa Mungu ndani yako, hizo vitu zote zitakuwa ndani yako. Ndio maana Yesu akasema tafuteni hizo, msitafute vile mtakula, mtakunywa. Kwa sababu mtu ambaye anatawala haombi, anakomandi vitu vinafanyika. Naamka asubuhi nasema nitanunua gari after one month. Na unafanya kazi, sio unasema tu ukiwa umelala. Alafu ile nguvu inakufuata kwenye kazi yako. Sema amina. Unatabiri kitu inafanyaje? Ndio maana naambia Wakristo, haufai kukimbia kimbia kwa nabii akutabirie. Nabii mkubwa kwa maisha yako, hebu sema ni kinywa changu. Hebu sema kinywa changu ndio nabii mkubwa wa maisha yangu. Unachoongea na unachokiamini. Mwambie mwenzako unaamini nini na unaongeaga nini. Kuna watu wanaamini ni maskini, ndio maana kila siku wanasema umaskini wangu, acha nikae na umaskini wangu. Ukikosana na mtu na dakika hii tu anakuambia, juu umeniona ni maskini, acha mimi nibaki na umaskini wangu. Utakuwa maskini mpaka utajikuna. Lakini kuna mtu anakuambia mimi ni tajiri, hana chochote. Biblia inasema kwamba kuna mtu ambaye hana kitu lakini anasema mimi ni tajiri. Sema amina. You are a rich. Mwambie mwenzako wewe ni tajiri. Si mwambie, si msukume, mwambie siuelewe tu. Wewe kaaga tu hapo ukijiona kawaida kawaida utabaki hapo. Hii ufalme inatakiwa tu watu wenye powers, watu wenye nguvu. Nasema ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana, wenye nguvu ndio wanaouteka. Kama huna nguvu huwezi kuuteka. Nguvu ya kulijua neno, nguvu ya maombi. Kujua neno na maombi kwa wingi, kwa bidii sana. Alafu ufalme wa Mungu unauteka, unakuwa ndani yako. Vitu vingine huombi tena. Huwezi kukuta msichana ambaye ana ufalme ndani yake alafu anaenda kufunga 21 days ili aolewe. Hiyo ni mambo ya kitoto. Ama unakuta pastor anaenda kufunga ndio Mungu ampe gari. Hiyo ni utoto ako nao. Ukikuta mtu ambaye amemachua anaomba kutafuta uwepo wa Mungu, anatafuta neno, kumuelewa Mungu, kumjua Mungu zaidi, ndio ndani yake kunaumbika ufalme. Ule ufalme ndio una access vitu anavyovitaka. Sema amina. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ili mtu akufanye kuwa mateka wa kiimani inatokana na mafundisho unayoyasikia na namna gani. Ukipenda kusikiliza tu na uchunguzi utabakia hapo, watakubrainwash.
Sema amina. Wewe siku hizi usikiaje watu wakisema ati kuna uchawi umechimbia kwenu, alafu tunakuja kutoa uchawi kwenu. Hivi uliwahi ona Yesu akifanya hizo kazi? Uchawi ukiwa kwenu, wewe umechimbiwa, wewe umechimbiwa, wachawi, waganga, ukishampatia Yesu umeexpire. Sema amina. Yaani hakuna haja. Yaani mimi nimempa Yesu maisha, ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Ule uchawi ulikuwa umechimbiwa kwetu uko chini ya nyayo za nini? Kwani hamsemi? Nitawapiga na kofi ndio msikie. Sema amina. Yaani ukishampa Yesu maisha, uchawi unafanyaje? Expire. Sasa mtu anayekuambia nitakuja kuchimba uchawi kwenu, nitatuma vijana wangu, tutakuja siku fulani. Na wewe unakaa pale unangojea, umetuma mpaka mbegu ya 20,000. Wanakuja wanakuambia chimba pale. Na walituma vijana usiku na wewe hujui. Tena watumagi siku hiyo, wanakuja siku hiyo, wanatuma, wanangojea mvua inyeshe kidogo pameme majani kwanza. Kwa sababu Mungu afanyaji kazi za kiuganga. Hakuna mahali Yesu alisema tukachimbe watu, tukachimbe kwenye nyumba za watu tuwe uchawi. Hapana, alisema ukinipokea utakuwa na uzima. Shamba lako lilikuwa limekufa linapata uzima. Biashara ilikufa inakuwa na uzima. Sema amina. Mwambie mwenzako kila kitu chako kiwe hai. Ndoa yako iwe hai. Kazi yako iwe hai. Biashara yako iwe hai. Watoto wako wawe hai. In the name of uzima si wa mwili peke yake. Ukishaingia ndani yako, everything you have inakuwa hai. Wewe hujai kujua unaweza kuwa na biashara na imekufa. Unaifanya miaka 5, hakuna kitu umefanya, imekufa. Hauna pesa. Tena ikifikisha 10,000 ndio unasikia tatizo limetokea. Shetani amekuwekea limit, utakuwa unapata tu 4,000 tu 5. Alafu ikifika karibu kulipa nyumba, ile la nyumba uikosi. Yaani kuna shetani amewapimia watu. Ile siku ya kulipa nyumba anakupatia pesa. Usije ukawaza. Lakini kuna mahali, kuna watu wako mahali hawaruhusiwi kushika hata 50,000. Huruhusiwi. Na ukiangalia kule kwenu kote hakuna mtu amewahi shika hiyo pesa. Na ukiangalia vinyumba ni vya udongo vya ajabu. Nilienda na mwanangu hapa kwao, nikaangalia ile area kwao kote, kuna nyumba zingine huko kwao at least kumeendelea. Unajua kule kwenu kumeendelea pasa. Kuna mahali nilienda, acha niache kwenu sasa. Kinyumba kidogo cha udongo alafu kimewekewa mabati, na mabati haijawekwa na haipigwi misumari, wanaekeaga mawe hapo juu ya mabati. Na hata wakikufa huko kwao, hiyo bati kama hiyo tu ndio inaendelea kuwekelewa juu ya maiti ndio ifukiwe. Si mmeshaiona? Wangapi wamewaiona? Mimi nimeenda mazishi Ukambani, nimezika Ukambani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinyumba unakiona kidogo hivi. Akichomoka mtu mmoja unafikiri ni huyo tu. Wanachomoka unasikia 1, 2, 3, 4. Nauliza kwani walikuwa wamelala wapi kwa hiyo kinyumba? Lakini ukishampata Yesu, hata kama ilikuwa ni laana ya kifamilia, hata kama kulikuwa na uchawi, zote ziko chini ya miguu yako. Adui wako ni laana. Adui wako ni madhabahu iliyochimbiwa kwenu. Sema amina. Si umeshaokoka? Shika neno, hautadanganyika. Wacha nikupe siri. Kuna vipengele vya kufundisha hapa, lakini sitavifundisha leo. Kuna kipengele cha namba 2 kinasema kuwa mchanga kiroho. Kuna kipengele cha 3 kinasema kuwa mateka tangu ulipozaliwa. Hiyo tutajifunza wakati ambapo tutaenda next week. Sema amina. Waibrania chapter 13 verse 9. Mpendwa. Lakini Wakristo kwa kusema amen hamjambo. Hata pastor anyambe mbu aseme semeni amen ina upako. Mtu asema hallelujah. Lakini si hapa. Hapa watu wako na akili. Nadhani hao wako Soweto ama Kariobangi South. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hapa tuna akili. Hii kanisa sitakubali mtu ambaye hana akili akae hapa. Akija ambaye hana akili anaelimishwa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha. Kwa hivyo kama una akili ukiingia hapo utapata nini? Akili. Niwe niwepo nisipokuwepo, nina walimu wengi hapo ambao wamekula neno na wako na hasira na Mungu wao. Sema amina. Tumeelewana eh? Piga Yesu makofi mazuri. Soma pastor.
Nitasoma Ibrania 13 mstari wa 9. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine.
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine Ya kigeni.
ya kigeni. Maana ni vizuri.
Maana ni vizuri.
Moyo ufanywe imara kwa neema.
Wala si kwa vyakula.
Sasa achia tu hapo. Sasa nikwambie kitu mpendwa. Wewe uko hapa umejifunza neno. Na nimekuambia ni vizuri si kusikiliza, lakini ufanye research yako peke yako kulijua neno usiku na mchana, lisome. Saa yote unapokuwa na nafasi, chukua Biblia soma. Sasa unakuta mtu amekaa kanisani miaka 5, miaka 10, lakini akitoka hapa na aende kanisani kule town ama aende mahali popote, miujiza inayofanyika imeshamstua tayari, amesahau mafundisho ambayo ako nayo. Sema amina. Bwana asifiwe. Hata akiambiwa hapa kuna mafuta inauzwa 50,000 ataenda anunue. Jana niliona, acha tu Mungu atusaidie. Kuna mtu mmoja niliona, tulikuwa na Pastor Tem, sijui kama mchongo alikuwa hapo. Mama ni mgonjwa, yuko hoi, ameletwa kanisani. Kwanza cha kwanza alichotangaza hiyo pastor akasema, huyo nabii akasema, kuanzia leo nimepandisha, yuko Tanzania. Akasema kuanzia leo nimepandisha kuniona kwa ofisi ili kupunguza wingi wa watu, maana wanaokuja ni wengi mpaka nashindwa kuwahudumia. Ilikuwa ni 200,000 ambayo ni sasa ni 10,000 ya Kenya. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi itakuwa ni 500,000 ambayo ni 25 Kenya money. Sema amina. Akasema ameamua kufanya hivyo maana ili kupunguza msongamano wa watu. Alafu kuna mama mmoja mgonjwa pale. Akamwambia Mungu ananionyesha kwenye akaunti yako kuna milioni 17. Ulikuwa na milioni 70, umetumia zile pesa zote, imebaki milioni 17. Sasa umeona ukuja hapa ili uombe upone. Sasa sikiliza. Na siwezi kukuponya bure. Ukitaka upone ukachukua ile milioni 17 uilete hapa ndio uweze kupona. Ulikuwepo eh? Ah, kumbe ulikuwa naona. Nilisikia hasira nikasema hiyo TV yangu ingekuwa ni huyo mtu ningemrarua hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona watu anasemaje ama mnasemaje na kanisa napiga makofi. Hey, hawa watu ni mazombi. Ni mabu, yani majitu unaona na akili, watu wazee wamevaa tai lakini majinga, mateka wa imani. Usikubali hata mimi nikuteke. Shika neno. Sema amina. Maana naweza kengeuka hata kesho. Usiku naweza tokea hata na shetani akanambia nataka utajirike, wewe nenda kanisani fanya hivi. Nikikuja wewe kaa chini naanza kusema leo kunaendaje? Ita mwenzako hapa ambao unajua ni machua. Mwambie pasa leo naona kuna mali anatupeleka wapi huku? Sema amina. Ingia kwenye magoti, piga magoti useme nakataa hiyo kitu kwa jina la nani? La Yesu. Sema amina. Naweza kuwa nimeibiwa na shetani na sijui hata. Sio kila kitu nasema amen, amen, no. Unaweza kuwa mateka wa kiimani usijue. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Na watu wengi wamepotezwa. Ndio maana nasemaga mafundisho niliyokufundisha, ninajua yule ambaye ameyapokea kwenye moyo wake yatamsimamisha hata kama siko duniani leo. Na mimi sikufi leo wala kesho. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu kile cha Efesi nani? Timotheo. Ni Timotheo ngapi? Timotheo wa pili ile sura 3:16 inasema kila andiko, busoma tusikie.
Nitasoma Timotheo wa pili 3:16.
16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi
lafaa kwa mafundisho,
lafaa kwa si maneno ya mtu, si maneno ya pastor, no, si ufunuo pastor alionao. Kila andiko lafaa kwa kufundisha. Hebu endelea.
Na kuwaonya watu makosa yao,
Na kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza,
na kuwaongoza, na kuwaadibisha katika haki.
Kwa hivyo tamani kusikia neno ambalo linakuonya, linakukaribia, linakukemea ili kukuadibisha katika njia ya haki. Utapona. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwa Biblia usitafute tu yale maneno ya kukufurahisha, hapana. Tamani kujua mpaka yale maneno ambayo yanaongea, ukiwa hivi adhabu hii itakupata, ukiwa hivi utalaaniwa. Kubali kusoma pia hayo maandiko. Kuna watu wanataka tu kusikia maandiko yanasema utainuliwa, utabarikiwa, maadui zako wataangamizwa, shetani atawekwa chini ya miguu yako. Hiyo tu ndio unataka kusikiliza, lakini hutaki kujua kanuni za kimungu, kwa sababu kanuni za Mungu ziko wapi? Hapa.
Namna ambavyo unapaswa kutembea. Ukitembea na Mungu, kwanza kitu cha kwanza unapaswa kuelewa kwenye maisha yako, na kitu ambacho unapaswa kukilipia gharama kwa gharama zako zote, tamani sana uzima wa milele kabla hizi vitu vingine. Maana kuna maisha baada ya haya, kuna moto wa milele na kuna uzima wa milele. Nikuulize sasa hivi, jiulize swali, ask yourself, umeondoka sahihi ukajikuta kuzimu, na huko hakuna kuomba tena toba, hakuna msamaha tena. Leo tuko na dini, watu wakikufa pastor wao anakuja, Mungu mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema peponi. Wewe ni jinga. Wewe unapovuna mahindi yako na mtu atakwambia ghala gani taweka. Sio ndio utajua kama utaweka ile store ya Ukambani ama ya Kangundo Road. Sema amina. Wewe ndio unajua. Kwa hivyo matendo ya mtu anapokufa yanamfuata. Hauwezi uka exchange. Mungu anasema yeye si Mungu waliokufa. Yeye ni Mungu wa walio hai. Maana yake ukiwa hapa duniani ukiwa hai ndio kuna chance ya kutubu. Ndio una chance ya kumwambia Mungu nisamee makosa yangu. Nimetembea na nimekuwa na mpango wa kando, nimekuwa mzinzi, nimekuwa mtoaji mimba, nimekuwa mwizi, nimekuwa muuaji. Mungu nisamee dhambi zangu. Lakini ukishakufa na hizo dhambi hakuna atakaye kutoa huko. Na huko ni umilele. Nilikwambia kuna adhabu aina tatu unapaswa uzijue. Adhabu ya kwanza, mwanadamu yote ambaye hajamwamini Yesu tayari amehukumiwa. Kulingana na kitabu cha John chapter 3 verse 19 inasema waliomwamini. Hebu tusome hapo pasa, wasije wakasema ni mimi. Mtu yote ambaye hajamwamini Yesu anaishi chini ya hukumu. Ndio maana kuna laana, ndio maana kuna mateso. Kwa hivyo utaishi kwenye mateso katika ulimwengu tunaoishi. Ukishampa Yesu maisha, mateso yanaondoka. Ukubali ukatae, hata kama uko na mateso usiniambie pastor, mbona mimi nimeokoka na nina mateso. Nitakufundisha baadaye. Sema amina. Hebu soma tusikie.
Tasoma Yohana 3:18.
Inasemaje?
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha hukumiwa.
Asiyeamini Kwa hivyo mtu ambaye hajamwamini Kristo tokea wakati wa Adam ako chini ya hukumu. Ndio maana laana ni hukumu, magonjwa ni hukumu, vifo vya mapema kabla ya wakati wako, hata kile cha halali ni kwa sababu ya hukumu. Sema amina. Si useme amen. Divorce ni hukumu. Mungu hapendi ukioa leo muachane, umeacha watoto wamekaa kama hawana mzazi, sio mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu watu wako chini ya hukumu. Mkristo wa kweli no divorce. Hawezi akadivorce. Kwa nini? Maana kwake hata kama kuna changamoto atazishinda. Maana hashindi kwa nguvu zake, bali kwa nguvu ya Mungu iliyo ndani yake. Maana ukikosa nguvu ya Mungu na ukikosa imani ndio kitu ambacho kitakudhuru zaidi. Kwa sababu ukikosa imani utakuwa umeokoka lakini una divorce. Maana kutembea pasipo imani ni dhambi. Sema amina. Sasa ukiwa au unatenda mabaya ukiwa hapa duniani, unapata mateso ukiwa wapi? Duniani. Unaishi chini ya laana ukiwa wapi? Duniani. Maana tayari ulishahukumiwa. Ukikufa unaenda sehemu ya pili inaitwa kuzimu. Hiyo ni waiting. Ungoje Yesu akuje aje akuingize kwenye moto wa milele. Useme amen. Sio kama unanielewa. Kwa hivyo ukiwa hapa duniani utapita kwa laana. Ndio maana Yesu akaambia, Mungu akaambia Waisraeli, nimekuwekea njia mbili, uzima na mauti, baraka na laana. Chagua ile utakayoamua. Ukichagua uzima unaambatana na baraka. Ukichagua laana, mauti nayo inakuandama. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukifa tu unajipata kuzimu. Kuzimu pia ni sehemu ya mateso. Sehemu ambapo kuna mateso, watu wanalia huko, watu wanaliaga. Ni vile Mungu amekuficha usione. Na huko utoke, unajijua tu tayari, mimi Yesu akija leo kuhukumu mimi naenda jehanamu. Haya, mtu ambaye ana Mungu, Mungu anampa maisha ya ushindi hapa duniani. Sawa sana kitabu cha First John chapter 5 verse 4 inasema anayeweza kushinda ulimwengu ni nani? Ni mtu yule ambaye anamwamini Kristo, ambaye amezaliwa na Mungu. Sema amina. Na huko ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Ukikufa kuna sehemu unaendaga. Biblia inasema heri wafao katika Bwana. I think ni kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ni 13 16 kama sijakosea. Hebu fungua tusikie. Nimalizie. Nimekufundisha kadogo, tukuje wiki ijayo. Pastor, nikwambie kitu. Hey, naona hujafika. Wewe msomaji wa Biblia unafaa kushika haraka. Najua Joshua unasomaga Biblia sana na wengine hapa, lakini sasa Bwana Yesu apewe sifa. Acha nikuonyeshe kitu.
Oh, unajua watu wameenda makanisani siku hizi wanataka to receive, receive, receive. Una receive from where? From wapi? Kureceive ni kutembea na Mungu. Ehe, Ufunuo ngapi? Kwani nimeenda wapi? 14 ya 14 13. Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Nasoma kama vile imeandikwa.
Ufunuo 14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafao katika Bwana
Andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho,
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate pumziko baada ya hayo, baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Unasikiliza? Kwa hivyo mtu akifa tu ana Mungu, kwa sababu kinachokufa ni mwili, lakini roho huwa haifi. Roho kuna mahali inaendaga, aidha kuzimu ama paradiso. Kuna eneo linaitwa paradiso. Wakati jambazi alipomwambia Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako, Yesu akamwambia tutakuwa naye mahali pema peponi. Hapo ndio mnaitaka paradiso. Sikiliza, mahali pema peponi haikuwa mbinguni. Sema amina. Ni kule roho za waliokufa zinafanyaje? Zinaendaga. Na nafikiria kuna watu Yesu alichomoka nao huku akaenda nao mbinguni. So umesoma Biblia inasema makaburi ya watakatifu wengi ikapasuka wakachomoka na Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Sema amen yenye nguvu. Kwa hivyo ukienda paradiso ni waiting, maana judgment bado kanisa halijanyakuliwa. Miaka 1000 ipite. Sema amina. Sasa hatungojei mwisho wa dunia, tunangojea unyakuzi wa kanisa, wakati ambapo hakutabaki pastor duniani, hakutabaki mshehe duniani, hakutabaki priest wa aina yoyote. Itakuwa ni dunia moja, serikali moja ambayo itakuwa inaongozwa na mpinga Kristo. Sema amina. Wakati kanisa litakuwa limenyakuliwa, ndio dhiki itaingia. Kuna wengine wanasema dhiki itakuwepo wakati wa kanisa. Ni vizuri tukafanye pia research. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki itakuwepo. Wale ambao walimkataa Yesu ndio wataanza kulia na kusaga meno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos chapter 8 verse 11 ya kwamba kutakuwa na kiu na njaa, lakini si kiu ya chakula, si kiu ya maji, wala si njaa ya chakula, bali kiu ya kuyasikia maneno yangu. Inasema wanawali na vijana wazuri watavuka bahari kwenda ng'ambo kutafuta neno langu wasilipate. Wakati huo watu watajiokoa kwa damu ya nani? Damu yao wenyewe. Yaani wakati huo hauhitaji, nisikilize, hauhitaji tena Yesu akuokoe, maana neema ya Kristo imeshafanyaje? Imeshaondolewa. Amebaki mpiga Kristo na umiliki wake. Tukingojea siku ya mwisho sasa, hapo ndio tutangojea sasa. Sema amina. Kujiokoa kwa damu yako kwa maana gani? Yaani utakuwa unashikwa hapa, unaambiwa wewe unataka Yesu eh. Wanakuacha hapo, kesho wanarudi tena, wanakuambia unaendelea kusema Yesu. Sasa ukikufa ukikamata Yesu, damu yako imekuokoa, utaenda mbinguni. Sasa hapo sitaki kufika. Wewe kama unataka kufika hapo, shauri yako. Si useme. Na wakati huo kutakuwa na chapa inaitwa namba 666. Nasema hautaweza kununua, hautaweza kuuza, hautapanga nyumba, hautaingia kwa matatu kama hauna hiyo 666. Ndio hapo sasa wale ambao watakwama wakataa hiyo namba waseme mimi nimekwama na Yesu. Ukubali kutobolewa macho, kato vidole mpaka ukufe uende mbinguni. Hiyo ni sawa. Sema amina. Nimekuacha hewani, tutaifunza wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, msikubali kufanywa mateka wa imani. Someni mafundisho. Hata vile nimekufundisha leo, sio lazima ufuate kila kitu. Nenda ufuate, alafu ukigundua na kufundisha ukweli. Maana wiki ijayo tuta summarize hayo mafundisho nimefundisha leo, alafu tutaendelea. Sema amina, na yatakusaidia. Inamisha uso wako, funga macho yako. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana umekuwa mwema. Neno hili ambalo umenipa neema ya kulifundisha kwa namna ambavyo umekusudia. Yako mengi ya kujifunza Mungu, lakini hatungeweza kwa sababu ya muda wetu hautupi urafiki. Na kushukuru Mungu kwa sababu umezungumza na watu wako na kwa namna ambayo umewazungumzia. Roho Mtakatifu kawe ndani yao, ukawasaidie na kuwapa neema ya kuweza kuendelea kujifunza hayo maandiko, ili kwamba ukaweze kuyaweka yakiwa hai ndani yao na waweze kukujua zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakumbuka na kabidhi kila mmoja mikononi mwako. Asante, maana najua kwa hakika watu hawa hawatapotea kwa namna yoyote.
Lakini yule wa kupotea ni wa kupotea, lakini yule ambaye umekusudia hatapotea hata milele. Watu wako ambao wamesikiza hili neno, Mungu, likawasaidia, likawaponya. Nami maombi yangu asipotee hata mmoja, bali wote wakujue na wayajue mapenzi yako, hasa hizi siku ambazo adui ameachilia roho ya udanganyifu na watu wengi wamedanganya. Na mimi Baba, kama vile umeniaminia hao watu, natamka kwamba hawataibiwa, neema ikawe juu yao. Ukiwalinda wao, unikumbuke nami na familia yangu, kwamba nami pia nahitaji ulinzi wako, maana nami pia ni mwanadamu kama wao. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri.